Lengo la kuja moja ni kuwapunguzia watu safari za kuja kwenye ofisi zetu za wilaya. Ndio maana tumekuja hapa wote kama serikali, mimi nikiwa kiongozi, tunaye mkurugenzi, lakini mkurugenzi na yeye yuko na wataalamu wake wote wanaomsaidia majukumu. Lakini kama haitoshi, tunazo taasisi zingine zote tunazofanya kazi za kuhudumia wananchi, na wao pia tumewaomba tuwe nao, tukiamini yoyote yatakayojitokeza wao ndio wanaopaswa kuyatolea ufafanuzi au kuyachukua na kupokea maagizo ambayo tutakuwa tumeyatoa. Tumefanya ziara katika kata ya Kiseke kwenye mitaa mingi, lakini leo tuko katika mtaa wetu wa Kabambo. Jambo la kwanza, kwa muda mrefu wilaya tumekuwa tunakabiliwa na changamoto ya maji. Mwaka jana tumepitia mgao mkubwa wa maji. Ziko sababu za msingi ambazo tulizieleza kwenu kwa nini tunapitia changamoto ya maji na jitihada gani serikali inaendelea kufanya ili kutatua changamoto ya maji kwa watu wetu. Ziko jitihada kupitia MWAUWASA ambao ndio wamepewa dhamana ya kusimamia miradi ya usambazaji wa maji, wameendelea kuifanya. Tunao mradi mkubwa wa pale Butimba, chanzo ambacho kinachukua maji moja kwa moja kutoka ziwani kwenye ziwa Victoria, na sasa hivi kwa mwaka huu toka tumeanza, wananchi mtakuwa mashahidi wa mabadiliko ya migao iliyokuwa inafanyika wakati ule, lakini pia ya changamoto ya ukosefu wa maji kwenye mitaa yetu ambayo ilikuwa inatuletea kidogo hadha, lakini kwa sasa ziko hatua kubwa ambazo tunaendelea nazo ambazo niliona nizizungumze na nizitolee ufafanuzi moja kwa moja kwamba serikali inazifanyia kazi. Eneo la pili ambalo niliona nalo pia nitumie nafasi kueleza kama changamoto ya jumla, tumepitia changamoto ya upungufu wa umeme na hivyo kupelekea mgao wa umeme ambao kwa sehemu kubwa umeendelea kuathiri shughuli zetu za maendeleo. Watu wetu wanaofanya biashara wamepata changamoto kwenye eneo hili kwa sababu ya ukosefu wa umeme wa uhakika. Vijana wetu waliojiajiri kwenye masaloni, wanaouza vinywaji, wenye viwanda wameathirika kwa sehemu kubwa kutokana na upungufu wa umeme. Lakini serikali ya awamu ya sita bado inaendelea na imepiga hatua kwa sasa tunapozungumza juu ya kuboresha na kumalizia vyanzo vyake ambavyo vinakwenda kutupa umeme wa uhakika. Wiki moja iliyopita tayari mashine moja kati ya mashine 8 zilizoko pale kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere tayari limeshaanza kuingiza umeme kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo hata mgao wetu wa umeme kuanzia wiki iliyopita umepungua tofauti na ule wa mwanzo, na huo ni mwanzo wa kuelekea kwenye kuondoa kabisa changamoto hiyo. Kwa hiyo niliona nitumie nafasi hii nitolee ufafanuzi ili kama kuna atakayetaka kuzungumzia changamoto hiyo basi ajue majibu ya serikali na jitihada zinazoendelea ni hizo. Lakini mabadiliko ya mgao wa umeme nafikiri wenyewe mtakuwa mashahidi.
Kwa kifupi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niko kwenye Nsumba Bondeni, eneo langu liko Nsumba Bondeni pamoja na wananchi. Swala hili linajulikana, lina zaidi ya miaka miwili huu mgogoro. Huu mgogoro sisi tulikuwa, lile eneo lilikuwa famu. Baada ya kuwa famu likaidhinishwa kuwa iwe makazi. Mheshimiwa diwani akatusaidia, tumepiga kelele tupimiwe muda mrefu, tukapimiwa lile eneo kwa makazi, na eneo hili tukashirikiana na Nyabusalu Bondeni likapimwa, tukapata viwanja. Makubaliano yetu katika mikutano yote ni kwamba kama utapitiwa na barabara, huduma za kijamii kutakuwa hapo, kuna hospitali, huruhusiwi kuendeleza, uachie, maana ni huduma za kijamii. Tukaingia kwenye mgogoro ambao huu mgogoro una miaka miwili, hauna tija, kwa sababu sisi tuko bondeni, mwenzetu yuko mbele, akiingia kwenye gari yeye anaingia barabarani kwenye lami. Alafu sisi kule bondeni hatuwezi kuendeleza lile eneo kwa sababu kwanza hatuna pa kupita, Njia hakuna, barabara hakuna, hata barabara ya uchochoro haipo. Mwenzetu lile kaeneo kadogo ambako kati ya jirani na yeye mita 2.5 sio za kwake, lakini anang'ang'ania, akang'ang'ania kwamba isiwe barabara. Diwani akafanya juhudi pamoja na wewe, tukakubaliana, tukaja tukabomoa, tukachukua hatua kama wananchi, tukakaa tukasema huyu si mwananchi, sisi tumeacha maeneo makubwa kuliko yeye, yana mita, yani kwa mfano eneo langu nimeacha eneo la viwanja hata vitatu.
Mzee Kasim, hili jambo lako unalijua,
Naam. Naam.
naomba uridhie ukae kwanza.
Sawa. Nashukuru.
Mtendaji
Kwa hiyo ndio wakasema sisi tuna uwezo wa kufinance. Sasa mimi sikuwa na exactly document ambayo ilikuwa inataka moja kwa moja niende nikabomoe. Kwa hiyo nilivyowaambia wakakubali. Kwa hiyo ndio tulifikia hapo.
Na kamishna alikuandikia wewe mkurugenzi uchukue hatua. Kama mliona agizo lake halitekelezeki, mlitakiwa mumjibu kamishna, mimi nipewe kopi. Wala huu si mjadala mpya. Masunga, wewe unaelewa taratibu za ardhi. Sasa kukaa kuanza kujadili vile ambavyo sisi tunajadiliana na hawa, kimsingi walipaswa jambo hili liishie kwa mkurugenzi, sio kwa mkuu wa wilaya. Lakini kwa sababu kwa mkurugenzi walikosa kuhudumiwa, ndio maana wakaja kwa nani? Kwa mkuu wa wilaya. Sasa mkuu wa wilaya atafanya kazi ngapi? Mmeshanigeuza mimi kuwa sasa afisa ardhi, mmenigeuza mimi niwe bwana afya, mmenigeuza mimi nifanye kila kitu. So why are you here? ANDIKENI barua kwamba hamtaki kazi, muondoke, nibaki peke yangu sasa. Si mnanielewa? Mimi ninachofahamu, kama kuna jambo lina mashaka, mnarudi. Bwana mkuu, hili jambo halitekelezeki kwa sababu kuna 1 2 3 4. Hamjarudi, mmekaa kimya. Tunakuja kukutana kwenye mikutano ya hadhara. Wazee wanalalamika, wanapoteza muda wao kila siku. Wanakuja ofisini kwetu wanatuona wote sisi ni amnazo kabisa. Sasa na nyinyi mnataka kuniweka na mimi kwenye kundi la watu ambao hawajali kazi zao, eh? Eti Masunga. Na bahati nzuri mara ya mwisho nimewaita. Grace nimemuita, wewe nimekuita, Esau nimewaita, nikawakabidhi hili. Sasa mnataka tufanyaje kazi kwa mtindo huu? Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Jumanne tuweze kulitekeleza hili.
Mkurugenzi, naliacha jambo hili mikononi mwako. Hayatekelezeki, niandikieni barua, niambieni mkuu wa wilaya hapa ulichokiagiza hakitekelezeki. Niandikieni kwa maandishi. Sio, mnanielewa? Leo ni Alhamisi, usiku wa deni hauchelewi kuisha. Ikifika Jumanne nipate maelekezo ya aidha mmetekeleza au mniambie hamtekelezi, na mniandikie kwa barua kwamba mkuu wa wilaya agizo lako halitekelezeki, nipeni mimi hili, mimi ni wajibu wale mabwana. Sasa mzee Kasim, tulia. Sio, unanielewa? Si mnasema hili jambo lina miaka miwili? Haya, tusubiri siku tatu tulizoambiwa hao watu waende wakafanyie kazi.